Tutasoma sura yake ya kwanza, tutasoma vifungu vyote 10. Amen. Kwa tuanze. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena tumeshuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia wahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Haya tunayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, tusema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, tushirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tujidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, tunamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. 22 aya yake ya 5. Kumbukumbu la Torati 22 aya yake ya 5. Andiko inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Bwana abariki.